Leo tunaenda kusikiliza siku ya kusikiliza mapingamizi.
Ndio, na ni mapingamizi.
Kuna wagombea watatu wamewekewa mapingamizi. Leo na kesho tumepanga kusikiliza hayo mapingamizi ili tuone kama yana mashiko. Yakiwa na mashiko wagombea hao wataenguliwa, lakini ikiwa kama hayana mashiko wagombea hao wataendelea.
Ni wagombea gani ambao wamewekewa mapingamizi?
Na amewekewa Asha Baraka, amewekewa Murtaza Mangungu na mwingine mmoja jina lake kidogo limenitoka.
Na kuhusiana na swala mwenyekiti Mangungu ambaye sasa hivi anagombea nafasi hiyo, pengine ni malalamiko gani ambayo amefika mezani kwako, yanahusiana na masuala gani?
Kwa kuwa yenyewe ni kesi na inakwenda kusikilizwa, basi tutakuja kuitolea ufafanuzi kwenye press conference baada ya kusikiliza. Hatuwezi kueleza kabla.
Maana mambo ambayo yanazungumzwa ni kuhusiana na swala la kimaadili, ambapo pia ndani ya Simba kuna kamati ya maadili. Pengine kuna uwezekano wa hayo mengine kupelekwa kwenye kamati ya maadili ambayo yanazungumzwa.
Hiyo inawezekana. Mapingamizi yanayohusiana na mambo ya maadili yatapelekwa maadili. Mapingamizi yanayohusiana na kamati yetu tutadili nayo sisi.
Sasa itatumika kwa muda gani? Kwa sababu leo ndio mnaenda kuyapitia hayo ambayo mmeyasema, na kama ikitokea ni ya maadili, manake muda utasogezwa mbele ili kutolewa maamuzi ya jumla kuhusiana na masuala mazima yote ya uchaguzi.
Hapana, kwa kuwa yatakuwa sio ya kwetu mambo ya kimaadili, basi yanatakiwa yaende kwenye maadili. Sisi tutadili na ya kwetu tu.
Kwa maana mambo ya kimaadili, yule ambaye analalamika itabidi apeleke kwenye maadili, au nyie ndio mnatakiwa mpeleke kwenye kamati ya maadili ya Simba.
Kanuni zetu hazitupelekei kwenda huko. Mimi nafikiri kwa sababu ni mambo ya maadili na ile kamati ya maadili ipo, wala kulikuwa hakuna sababu ya kusubiri uchaguzi ili habari za maadili ziibuliwe.
Kwa hiyo sasa watu wanahoji, na watu ambao wanatuhumu labda wanamtuhumu mgombea, ni wao wenyewe wanatakiwa kupeleka huko au wanatakiwa walete kwenye kamati yenu ya uchaguzi?
Ninachosema, kanuni zetu hazielezi kuhusiana na wapi malalamiko hayo yanapelekwa. Mimi nafikiri mambo ya kimaadili yenyewe yatakuwa na kanuni zake, na mimi sitaki kuzieleza hapa na namna gani, na kwa sababu kamati ipo inakaa namna gani, mimi sitaki kueleza habari za kamati ya maadili. Nazungumza habari zinazohusiana na uchaguzi tu.
Kwa sababu mwenyekiti Charles Kenyela yeye kasema kwamba nyie ndio mnatakiwa mpeleke malalamiko hayo, yani yakishafika mezani kwenu mwapelekee wenyewe ili waweze kuyapitisha, na pengine wanasubiria nyie ndio mwapelekee.
Hizo habari za maadili nilikwambia kwamba sina sababu ya kudisclose vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye pingamizi hizo. Nimesema kwa sababu tutafanya press conference ama press release, tutaeleza nini ni nini kinachohusiana na mambo haya.
Kwa hiyo yote katika yote ni leo ndipo ambapo ataenda kujulikana nani ambaye swala lake limeshughulikiwa kwa kiwango gani, na mtaenda kutoa taarifa kwa muda gani.
Leo nafikiri tutasikiliza, lakini baada ya leo, kwa kuwa tutaeleza watu wote watakao kwenda kwenye uchaguzi, tafsiri yake baada ya kusikiza mapingamizi, tukishamaliza, tukishatolea majibu yake, ndipo tutaueleza umma kinachoendelea.
Lakini mwenyekiti, kuna swala pia lilishia kuzungumzwa kwamba kuna baadhi ya kanuni ambazo zinatumika za uchaguzi ambazo hazikupitishwa na wanachama lakini zinatumika. Pengine hilo likoje, unaweza kaizungumziaje?
Sio kweli, haiwezekani kanuni zisipitishwe na wanachama afu zitumike. Kanuni zinazotumika zilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu. Tatizo wanachama wanapokuwa wanaambiwa, jamani, kuna kanuni hapa inatakiwa kuwa 1, 2, 3, 4, 5, msomewe hizi kanuni na kiutaratibu zinatakiwa zipitishwe. Wanachama wanasema zipitishwe, alafu wanasahau.
Wanasema siku hiyo kulikuwa na vurugu, kwa hakuna chochote ambacho kiliendeshwa na wanachama hawakupewa nafasi tena ya kupitisha hizo kanuni, lakini zinatumika.
Hakukuwa na vurugu, vurugu hiyo haijawahi kurekodiwa. Mkutano ulienda vizuri na kanuni zilipitishwa. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna kanuni za TFF ambazo zilikuwa zinatumika kwenye uchaguzi, zimewahi kutumika mara kadhaa.
Ndio.
Mimi nasimamia hii ni chaguzi ya tatu.
Ndio.
Hizo kanuni zilikuwa hazina tabu, lakini Simba waliamua kutumia kanuni zake. Na kimsingi ukitazama kanuni hizo, unajua mpira unafanana FIFA, CAF, TFF na vilabu pia kanuni zao hazitaki kwenda kinyume na kanuni hizo za vyama ambavyo wenyewe ni wanachama. Kwa hiyo kama kanuni hizi zingekuwa na tatizo, moja kwa moja sisi tungetumia kanuni za TFF ambazo kimsingi zinafanana kabisa na kanuni hizi za Simba zinazotumika. Kwa hiyo Pengine kungekuwa na jambo la kukwepesha kwepesha au kuna swala la kusema tutumie kanuni hizi, tunakimbia kanuni za TFF, ndio tungeweza kuzitilia shaka. Kanuni hizi zilipitishwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo watu kama hawakumbuki au kama walikuwa hawafuatilii, hayo ni matatizo yao.
Wakati mwenyekiti Boniface Lihamwike akizungumzia kuhusiana na kanuni kwamba zipitishwa kihalali kabisa, lakini kwa upande wa aliyekuwa mgombea wa ujumbe katika nafasi hiyo Hussein Simba, naye akaibuka na kusema kwamba kanuni hizo hazikupitishwa na wanachama wa klabu ya Simba kwenye mkutano mkuu.
Mimi naitwa Hussein Simba, miongoni mwa wagombea ambao tumeinguliwa kwenye uchaguzi hapa.
Ndio. Ndio, ulichukua fomu ya nafasi gani?
Nimechukua fomu ya ujumbe.
Ndio, nini kilitokea labda?
Hata hizi kanuni ambazo zinazotumika sasa hivi za Simba Sports Club hazijapitishwa na mkutano mkuu. Umeona, kwa sababu kwenye mkutano mkuu uliopita wa mwezi 11 mwaka jana walipeleka haya mapendekezo, ilikuwa katika ajenda mojawapo namba 9 ilikuwa ni ya kuhusu masuala ya mabadiliko ya katiba na kanuni, lakini ilipofika ile ajenda kulitokea vurumai. Kwa hiyo kiufupi zile kanuni hazikupitishwa na mkutano mkuu, na ndio maana hata ukiangalia na katiba ya Simba inasema majukumu ya mkutano mkuu ni pamoja kupitisha katiba pamoja na kanuni. Sasa hizi kanuni zimepitishwa na nani? Wamezitoa wapi? Na hata ukiangalia kanuni zenyewe hizi hazina mihuri. Kanuni yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna sehemu ambayo kuna muhuri wa Simba Sports Club. Ndio maana tunasema hivi hapa, yani unafanyika uhuni.